أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلفه رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Darasa letu la mwaka huu 2025, kwanza kwa wale wageni wa darsa, kanuni yetu huwa tunachukua aya moja tu. Tunachukua aya moja, tunatembea nayo mpaka siku 26. Darasa letu huwa la siku 26, tunafunga. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kusoma aya nyingi nyingi, basi watatuia radhi. Si tunakamata aya moja tu, tunasafiri nayo mpaka pale itakapotufikisha. Kwa hiyo somo letu la leo ni kueleza darasa letu ni lipi na litakuwa na vitu vingapi. Na Waislamu tuko katika kuchuma, huu ni mwezi wa kuchuma. Usishindwe na mtu ambaye uko naye pamoja akakushinda. Kwa wale wenye kurekodi vizuri, kwa wale wenye kurekodi na kuandika ni vizuri zaidi, kwa sababu wanasema alqalamu lisanul ghaibi, alqalamu lisanul ghaibi. Kalamu huwa ni ulimi unaofikisha habari mbali zaidi. Kalamu ni ulimi unafikisha habari mbali, lakini pia kalamu ni ulimi utakukumbusha baada ya kuwa umesahau. Ukisahau uliandika, ukienda kusoma unakumbuka. Kalamu ndio imekukumbusha. Lakini pia kalamu inarahisisha hifadhi. Hii kuandika kunarahisisha mtu kuhifadhi. Lakini pia kuandika ni kufata utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu katika viumbe alivyoviumba kaumba kalamu ya kuandika yale makadiri. Somo letu litahusu wazazi kwa ujumla. Wazazi ndio tutatembea nalo mwezi mzima. Na kwa hiyo somo ni wazazi. Na aya ambayo nimeichagua, pamoja na kwamba ziko aya nyingi, nimechagua aya 23 katika Suratul Israi. Aya 23 Suratul Isra. Kuna aya 24 pia inazungumza kuhusu wazazi. Waqfidh lahuma janaha dhulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tukienda huko tutapotea sana. Tukae na hiyo aya moja tu. Na ziko aya nyingi zinazozungumzia haki za wazazi, karibuni aya 10. Karibuni aya 10 kwenye sura tofauti tofauti. Lakini nimechagua hii, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, mpaka pale waqul lahuma qawlan karima. Taishia hapo. Sasa darasa letu litakuwa na vitu vingapi jumla? Huwa tuna kanuni ya kuvitaja mwanzo. Darasa letu litakuwa na vitu jumla 13. Yaani darasa hili ndani yake kutakuwa kuna masomo 13.
Cha kwanza tutataja ni vitabu gani vitakavyotumika kwenye darasa letu. Kitu cha kwanza tutataja tutatumia vitabu gani, kwa sababu kuna mambo mengine tutayazungumza, unaweza kuona haya mambo sijasikia au yametungwa, lakini ukitajiwa kwamba yamo kwenye vitabu basi utafuatilia. Na siku hizi kumekuwa kuna urahisi, una download tu kitabu, unakiita kinakuja, unaenda kutoa pale. Na wengi mwaka jana wamefanya hivyo. Lakini kutaja vitabu pia inawasaidia wale ambao watafikishiwa na vyombo vyetu hivi, watafikishiwa na vyombo vyetu hivi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi na wao kule walipo watajua imetoka wapi. Kwa hiyo katika mambo 13, cha kwanza tutataja vitabu gani tutakavyovitumia, na ndio itakuwa darasa letu la kesho insha Allah taala, kutaja vitabu gani na wanachuoni wake, kitabu fulani, mwanachuoni fulani. Unakiita tu kule kinakuja, unatoa kopi. Lakini pili, tutataja ni kwa nini tumeichagua hiyo aya. Kuna sababu gani za kuichagua hiyo aya? Na waomba, darasa letu sisi huwa sio darasa la mawaidha, sisi tunafanya taalimu. Kwa nini tumechagua aya hiyo? Unaweza kuulizwa kwa nini uchague hiyo? Usiseme wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Kwa nini usingechukua hiyo? Kwa hiyo tutaeleza sababu ni kwa nini tumechagua waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyahu, na sababu tutakazozitoa zitakuwa kwenye vitabu tutakavyovitaja. Ukipata vitabu hivyo viwili vitatu, ukifunua utakuta sababu ya mimi kuchagua hii aya, kwa nini nimeichagua. Kipengele cha tatu ndio nitataja sababu ya kuchagua hii mada. Sababu ya kuchagua mada wazazi. Tumekuwa tuna kawaida hapa msikitini tunachagua mada tofauti tofauti. Tulikuwa na tunazungumzia Ijumaa, tunazungumzia tauba hivyo. Kwa hiyo nitataja sababu 17 kwa nini imechagua mada hiyo. Ziko sababu 17. Sababu ya kwanza ataalimu, kujifunza. Watu wengi hatujui katika haki za wazazi, haitokei sasa huko nyuma, lakini tumefanya uzembe. Mzazi katika haki yake tutakuja kuona tukifika ipo, akiwa na kuchapa huruhusiwi kupiga kelele wala kushika au kufuta. Wengi huko tumeshaanguka. Moja kati ya haki ya wazazi katika sababu zake kwa nini nimechagua, sababu ya kwanza ni kwamba tufundishane. Watu wengi hatujui haki za wazazi. Mzazi akikuchapa huruhusiwi kupiga kelele, ni kimya hivyo, sema unaniumiza, umekiuka haki. Sasa fikiria hapo, unachapwa na usipige kelele, lakini usimziwie wala usishike pale alipokupiga. Lala, apige, amalize. Tutakuja kuiona hiyo kwenye hiyo haki tukifika kutaja haki za wazazi. Kwa lazima tujifundishe. Kwa nitataja kwa nini nimechagua hiyo mada. Nne, kipengele cha nne itakuwa ni tafsiri ya neno qada. Tafsiri ya neno qada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwenye aya hiyo ameeleza tuwafanyie wazazi haki, lakini akaanza wa qada. Qada. Kwa nini aseme qada kwenye haki za wazazi? Kifungu cha tano ni kuzungumza maana ya neno ihsani. Maana ya neno ihsani kwenye Qur'ani kote Mwenyezi Mungu hakutumia neno birrul walidaini, kuwafanyia wema birru, ametumia ihsan. Kwa nini Mwenyezi Mungu alitumia ihsan? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwa nini Mungu atumie neno ihsani kwa wazazi wawili? Tutakwenda taratibu sana. Unaweza kujikuta kukosa radhi ya wazazi ukafa huna dini, ukajikuta huna Uislamu. Si inaeleweka eh? Hivi ni vitu vya msingi katika kusoma, na ndio maana Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alisoma Suratul Baqara kati ya miaka 8 na miaka 12, sura moja, miaka 8 na miaka 12. Na wako watu walisoma aya hii miezi 6 ili kuifahamu aya moja nusu mwaka. Hii wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu, nusu mwaka, yani anasoma hii tu mpaka kuielewa. Sasa sisi ndani ya mwezi mmoja ndio tunataka tuielewe yote, tutadondoa dondoa. Ya sita tutasoma maana ya neno uf. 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 Wala taqul lahuma, wala taqul lahuma uffin. Isitokee ukawaambia wazazi wake neno ufi. Ufi ni nini? Na kwa nini Mwenyezi Mungu hakutafuta neno lingine kwamba usiwaambie wazazi wako hamna maana, akachukua neno uf. Wala taqul lahuma uf. Lina maana gani na lina daraja ngapi? Neno uf lina daraja 10. Asili ya uf ni uchafu wa kwenye kucha, ndio asili yake. Neno uf asili yake ni ule uchafu unaokaa kwenye kucha, ndio unaitwa uf. Kulikuwa kuna sababu gani Mwenyezi Mungu kwa wazazi anawaambia usiwaambie uf? Utajue mwenyewe ukiwa na kucha ndefu halafu zimeingiliwa na mkaa, wewe tu unazionaje? Sehemu ya saba ya somo letu tutazungumzia at-tanhiru. At-tanhiru. At-tanhiru au tanhiru. Mwenyezi Naam? Naam? At-tanhiru. Wala tanhar huma. Usiwakemee. Kumkemea mzazi ni kufanyaje? Kumkemea mzazi kuna aina zaidi ya 9. Kumkemea mzazi kuna aina zaidi ya 9. Na karibuni sote tumeshawakemea. Mpaka leo wako wengine wanawakemea wazazi wao, walio hai au waliokufa. Ili somo ni pana sana. Tunapozungumzia haki ya wazazi, sio walio hai tu, ni waliokufa. Sababu hata wakifa bado ni wazazi wako. Wala tanharhuma, usiwakemee. Kumkemea mzazi kafa, unamkemeaje? Utamkemeaje?
Ni kwenda kumzuru ukasimama mgongoni kwake. Kwa sababu moja kati ya kumkemea mzazi wako ni yeye kusema ukampa mgongo, umemkemea kwamba zungumza na kisogo huko, huna maana. Ni somo gumu sana, gumu kweli kweli. Utakuja kuona kule. Ya nane tutasema maana ya neno qaulan karima. Qaulan karima, tumeambiwa waqul lahuma qaulan karima, waambie wazazi wako maneno yenye ukarimu. Maneno yenye ukarimu. Sasa maneno ya ukarimu ni yepi? Na ukiwa unayasema kuambia, unatakiwa uwe vipi? Wa qul lahuma qawlan karima, tutakuja kuieleza maneno karimu ni yepi, na wakati unayasema unatakiwa uwe vipi. Ya tisa, tutakuja kuzungumza adabu kwa wazazi. Adabu kwa wazazi. Adabu. Adabu kwa wazazi ziko ngapi na adabu ni zipi? Kwa wale ambao wako hai, sijui wazazi wakiingia kwao huwa wanafanyaje. Moja kati ya adabu, mzazi akiingia lazima usimame na huruhusiwi kukaa mpaka yeye akae.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahu akbar. Na usimame kwa kusimama kwake. Akisimama mzazi lazima usimame, hata kama anafunga msuli, na akiondoka lazima usimame. Sijui kama tunafanya, sijui. Ya 10 tazungumzia haki za wazazi. Haki za wazazi. Haki za wazazi. Adabu za wazazi ni kitu mbali na haki zao ni kitu mbali. Ngumu, ngumu sana hiyo. Kwa wale watu ambao wana uwezo, wameshajenga nyumba mbili tatu, ulipata kumjengea nyumba rafiki tu ya babako, kumjengea nyumba. We una gari mbili tatu, ulishapata kumnunulia baskeli rafiki ya baba yako au boda. Ni ngumu hii, itatupeleka pabaya. Na katika vile vituo 50, kiama kwenye njia ile ya sirati itakuwa na vituo 50. Moja kati ya vituo vigumu ni alkasabu, chumo. Kituo kitahangaisha sana hicho, kitatuhangaisha. Lakini hakul walidain, kituo cha haki ya wazazi kitahangaisha sana na chenyewe. Wasala, na ibada ya swala. Ibada ya swala itahangaisha sana. Ake karibuni wote tunaoswali sisi ni wezi, tunaiba swala. Karibuni wengi tunaiba swala. Yule mtu alikuwa akiiba swala wakati wa Mtume swalla salama, Mtume akasema lau mata ala hadha, kama atakufa na mtindo huu wa kuiba sala, Anaweza akafa hayumo kwenye mila yangu. Kuiba, watu wengi ni wezi wa swala. Hivi vituo vitasumbua sana. Sasa kituo cha haki ya wazazi kitasumbuana nacho pia. Usitambe tu. Katamba mimi bana, unaona lile jengo liko pale, fanya biashara langu lile. Hata kama ulishamjengea baba yako nyumba nzuri anaishi, lakini kama baba yako ana rafiki yake mwandani na hali yake unajua ni duni, usipomsaidia yule, bado kwa wazazi hujafanya. Kwa ya 10 itakuwa ni haki za wazazi, haki ambazo ngumu. Ya 11 itakuwa ni visa vya wema kwa wazazi. Visa, tutaleta visa mbalimbali vya watu waliofanya matukio kuwafanyia wema wazazi wao. Visa hatazungumza tu kama hivi ninavyozungumza, tutaleta kwa karatasi na kitabu. Visa, uone mtu ambaye aliyeweza kumbeba baba yake, aliweza kumbeba mama yake kama kutoka Dodoma mpaka Mwanza bila kumtua. Watu waliweza. Uone mtoto ambaye aliomba kufungwa jela na baba yake. Baba yake alifanya kosa akafungwa jela, lakini baba yake alikuwa ni mtu mzima na hatumii maji isipokuwa ya moto. Kwa hiyo wakati baba yake anafungwa, alimuuliza hakimu, baba yangu atapata fursa ya kuchemshiwa maji? Akaambiwa la. Akaomba afungwe jela ili amchemshie baba yake maji. Kwa alifungwa, akawa anachemsha, mwisho akamzuia kutumia kuni za jela, akawa anachemsha maji kutumia taa mpaka yanapata moto. Wakamzuia, akawa anachemsha kupitia mwili wake mpaka anapata moto kwa ajili ya haki ya mzazi wake, lakini ilionekana bado hajafanya hata pumzi moja. Ndio sisi, mzazi wako huwezi kumsugua vizaka, huwezi kwamba baba kaa hapo nikusugue mguu. Yuko mtu aliweza kumtufisha mama yake akiwa kambeba tawafu zote 7. Zamani watu wakiwa wachache pale kwenye haji, ile mizunguko mitatu lazima uende mbio, halafu minne utembee kama kawaida. Kwa hiyo aliweza kumbeba mzazi wake na kumtufisha mpaka mwisho. Pomaliza akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nafanya hivi vipi? Akaambia bado bado. Utakuja kuona kwa vitabu, moja kati ya haki ya mzazi, asifue nguo kama we uko hai, umfulie nguo zake.
Katika haki ya mzazi ni kuthibitisha hafui nguo ila umezifua wewe. Labda muwe mbali katika masafa yasiyofikika, lakini mzee yuko Igoma, yuko Kilima Hewa, uhakikishe unafua nguo zake, hizo ndo katika haki. Nani anafanya? Ngumu. Na sisi wengine wazazi wetu wameshakwenda hai, utafanya wapi hiyo? Ni ngumu. Kwa ni somo linahitaji tafakuri sana. Kwa tutakuja kuona visa mbalimbali vya watu ambao walifanya kutafuta radhi za wazazi wao, lakini wakaambiwa bado bado kabisa. Sasa ukijipima wewe na jinsi ulivyoishi na mzazi mpaka kafa, unakuta umeshangamia. Ya 12 tutakuja kuona faida za kuwafanyia wema wazazi. Faida. Faida. Wako watu kiyama watapewa utawala kule, taambiwa njoo mchukue visehemu mtawale kwa wale mlikuwa mkiyafanya duniani. Faida tutazungumza kama 10 na kidogo hivi. Ya 13 ni hasara kwa mtu atakayekosa radhi ya wazazi au kuwafanyia wema wazazi. Mtu atakayekosa radhi ya wazazi au kuwafanyia kheri wazazi atakuwa na hasara zipi? Kwa hiyo haya 13 ndio atakuwa mafungu yetu ya madarasa yetu, na tufike mahala tujiulize. Kisha soma darasa ukae ujiulize, kwa sababu wasikilizaji wana aina tatu. Kuna mtu anaitwa mutisami' na kuna mustami' na kuna sami'. Kuna mtu anasikiliza kwa sababu tu masikio yake yana uwezo wa kusikia, anasikiliza lakini hana achofuatilia. Lakini kuna mustami', atasikiliza lakini atajaribu kufanyia kazi. Halafu kuna sami'. Sami ni yule ambaye tukizungumza hizi haki yeye atakuwa yuko sawa kabisa, halafu ataongeza tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika huyu wa pili, kama sio watatu basi tuwe katika huyu wa pili huyu. Kwa hiyo tukiwa uhai na salama kesho, hatuna haraka, tutazungumza hiyo ya pili ambayo ni nini?
Kwanza vitabu vitakavyotumika.
Vitabu vitakavyotumika. Tutatumia vitabu 10. Tutatumia vitabu 10, na nimeleta vitabu 10 kwa sababu karibuni vyote vinapatikana, labda vitabu viwili katika hivyo, lakini vyote vinapatikana. Viwili kwa sababu kimoja kina juzu nyingi, kinaweza kuwa ni kigumu kukivuta kwenye kudownload, lakini vilivyobaki vyote vina juzu moja moja. Na hichi kimoja ni cha zamani sana, siku hizi madukani hakipo. Kwa hiyo hata kule kwenye mtandao sijui kama kinaweza kupatikana vizuri. Kwa hiyo tutazungumza vitabu gani kama unavyo usome, sababu kuna vitabu viwili toka mwanzo mpaka mwisho vinazungumzia wazazi tu, hakuna kingine huko. Kwa hiyo unaweza ukakivuta ukafaidika navyo hivyo. Vingine vina madarasa mengine, lakini vinazungumzia pia haki za wazazi.
Kwa hiyo kesho tukiwa hai na salama, watakaopata nafasi waje, wasione bwana anachelewesha bwana. Hatuchelewi, sababu wengi wenu hapa ni maimamu na maustadhi. Kwa hiyo darasa letu litakuwa limeishia hapo, tunaingia kwenye maswali na majibu. Allahu wa rasuluhu a'lam. Ni somo gumu sana, somo gumu na bado kuna maswali. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Sheikh, naomba kujua hivi mtu akiwa anafunga lakini anajishughulisha na riba, je, funga yake ipo au haipo? Sijui jibu lake litakuwaje. Funga ipo haipo? Haipo, kwa sababu funga la'allakum tattaqun. Funga imeletwa kujiziwia na vya kheri na kujiziwia na vya shari. Ndiyo funga imeletwa ujiziwie na ya kheri, ulioambiwa kujiziwia ujiziwie, na yale ya shari ujiziwie. Sasa kama umeziwia ya shari, ya kheri na ya shari hujaziwia, bado una shida. Kwa wale walioswali hapa juzi tulizungumza saumu na kusengenya, tukagundua kwamba kusengenya kunafuta saumu ya mtu. Kusengenya kunafuta saumu. Ni kama vile birrul walidaini, kama kuwafanyia wazazi wema. Kuwafanyia wazazi wema kunafuta Uislamu na imani. Yaani kutowafanyia wazazi wema kunafuta Uislamu wa mtu na kunaporomosha imani ya mtu. Ndiyo maana kule Mwenyezi Mungu anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini. Unaona hapo shirki kwa Mungu isiwepo, na kwa wazazi wawili hapo wameingizwa, wanaingia kwenye hisana na kwenye shirki. Na tutakuja kuona huko kwa nini nimechagua hili. Nimechagua kwa sababu birrul walidaini alamatul imani wal islam. Wema wazazi ndio alama ya kuwa mtu ni Muislamu na ana imani. Kwa hiyo hairuhusiwi bwana kufanya riba. Je, mwanamke ana kawaida ya kufunga, sasa kaingia hedhi siku 4 au 7 akatoka akafunga, alafu kesho yake akaingia tena hedhi akatoka, ataendelea hivyo? Naam, ataendelea hivyo hivyo. Siku ambayo ni tahiri anafunga na siku ambayo amezukiwa hafungi.